Itambue historia kamili ya mtandao wa WhatsApp na mapinduzi yake. Msimulizi wako ni mimi Safina Jihad na mwandishi ni Barclay MADYANE. WhatsApp ni moja ya programu maarufu zaidi ulimwenguni inayotumiwa na watu wengi kwa mawasiliano ya haraka na rahisi. Kuanzia mwanzo wake kama wazo la kupunguza gharama za SMS hadi kuwa sehemu kubwa ya kampuni ya Facebook ambayo kwa sasa inajulikana kama Meta. WhatsApp imepitia safari ya kuvutia sana na leo nakuletea historia kamili ya mtandao huu wa WhatsApp. WhatsApp ilianzishwa mnamo mwaka 2009 chini ya Brian Acton pamoja na rafiki yake Jan Koum. Koum na Acton walikuwa wakifanya kazi pamoja kwenye kampuni ya Yahoo kabla ya kuamua kuacha kazi zao na kujaribu kujenga bidhaa zao wenyewe. Awali walikuwa na wazo la kutengeneza programu ambayo ingeliwasaidia watu kuweka hali zao, yani status, na kushiriki na marafiki zao. Pia lengo lao lilikuwa ni kuunda programu rahisi ya mawasiliano ambayo ingebadili jinsi watu wanavyowasiliana. Koum alitengeneza jina WhatsApp kutoka kwenye neno WhatsApp ambalo ni salamu ya kawaida ya Kiingereza iliyomaanisha mambo vipi. Kwa hiyo WhatsApp ilikuwa na maana ya kuwajulisha watu hali yako na kuwaunganisha watu kwa njia rahisi na ya haraka. WhatsApp ilizinduliwa rasmi mnamo Januari 2009 kama programu ya kutuma ujumbe ambayo awali ilitumiwa na watumiaji wa iPhone pekee. Programu hii ilikuwa na changamoto nyingi na ilikabiliwa na changamoto za kiufundi, lakini baada ya kupokea maoni kutoka kwa marafiki na familia, Koum na Acton waliendelea kuboresha programu hii. Baada ya muda, WhatsApp ilianza kupata umaarufu na kuvutia watu wengi zaidi. Ni kwa sababu ya urahisi wake na uwezo wa kutuma ujumbe bure badala ya gharama za SMS za kawaida. Mwaka 2010, WhatsApp ilianza kupata umaarufu zaidi wakati walipoanzisha huduma ya kutuma ujumbe kwa njia ya push notification. Hii ilimaanisha kuwa watumiaji wangeweza kupokea ujumbe moja kwa moja kwenye simu zao hata kama hawakufungua programu hii. Pia tofauti na SMS, WhatsApp iliruhusu watumiaji kutuma picha, sauti na hata videos, kitu ambacho kilikuwa na thamani kubwa kwa watumiaji. Kadri muda ulivyozidi kwenda, WhatsApp ilizidi kupanua huduma zake kwa kuongeza sifa mpya kama vikundi vya ujumbe maarufu kama chat groups na huduma ya kuweka hali status update ambayo iliruhusu watumiaji kushiriki mawazo na marafiki zao kwa urahisi zaidi. Mwaka huo huo 2010, WhatsApp ilipanua huduma zake kwa simu za Android ambayo ilikuwa ni hatua kubwa kwa kuwa watumiaji wengi walikuwa wanahamia kwenye simu za Android kutokana na bei nafuu na wingi wa watumiaji wa Android duniani. Hii ilisaidia programu hiyo kukua kwa kasi zaidi. Na kufikia mwaka 2011, WhatsApp ilikuwa na watumiaji milioni kadhaa na ilikuwa ikikua kwa kasi zaidi duniani kote. Ukuaji wa WhatsApp ulizidi kuvutia wawekezaji na watumiaji wapya. Na kwa mwaka huo huo 2011, WhatsApp ilitangazwa kuwa ilikuwa ni moja kati ya programu zilizopakuliwa zaidi kwenye App Store. Wanasema kitu bora kinajiuza chenyewe, na hii ni wazi kuwa mnamo Februari 2014, mmiliki wa mtandao wa Facebook Zuckerberg alitangaza kuwa ameinunua WhatsApp kwa dola bilioni 19 za Kimarekani. Na hii ilikuwa ni moja kati ya ununuzi mkubwa zaidi uliofanyika katika sekta ya teknolojia kwa wakati huo. Kwa Zuckerberg na timu nzima ya Facebook, WhatsApp ilionekana kama fursa nzuri ya kupanua huduma za mawasiliano, hasa katika masoko yanayokua kama India, Brazil na Afrika. Wakati wa ununuzi huo, WhatsApp ilikuwa na watumiaji zaidi ya milioni 450 kwa mwezi. Facebook iliweka wazi kuwa ingeiendesha WhatsApp kama kampuni huru na walisisitiza kuwa programu hiyo itaendelea kuheshimu faragha ya watumiaji kwa kutotangaza matangazo au kushiriki data na Facebook bila ruhusa ya watumiaji. Mnamo mwaka 2021, WhatsApp ilikabiliwa na changamoto kubwa kuhusiana na sera mpya za faragha, ambapo ilitaka kushiriki baadhi ya data na Facebook kwa ajili ya matangazo. Watumiaji wengi hawakufurahia mabadiliko haya, na hali hii ilisababisha baadhi ya watumiaji kuhama na kwenda kwenye programu nyingine kama Signal na Telegram. Kwa Kutokana na malalamiko ya watumiaji, WhatsApp ililazimika kuchelewesha utekelezaji wa sera mpya na kujaribu kutoa ufafanuzi zaidi juu ya jinsi watakavyokusudia kulinda faragha za watumiaji wake. Leo WhatsApp ina watumiaji zaidi ya bilioni 2 ulimwenguni kote, ikiwa ni moja kati ya programu zinazotegemewa kwa mawasiliano ya kibinafsi na ya kibiashara. Kampuni hii inaendelea kuboresha huduma zake ikijumuisha group video calls, WhatsApp Broadcast, WhatsApp Channels na huduma za malipo ya WhatsApp Pay katika baadhi ya nchi. WhatsApp inakumbwa na changamoto za kisheria na kisiasa katika masoko kama Ulaya na India kuhusu masuala ya faragha na usalama wa data, lakini inaendelea kutafuta njia ya kuwapa watumiaji wake mawasiliano bora na ya uhakika. Mwaka 2024 WhatsApp imekuja na mapinduzi makubwa, ambapo katika upande wa WhatsApp status leo hii mtumiaji anaweza kulike chapisho aliloposti mtu mwingine. Ni katika uwanja huo huo wa status pia mtumiaji anaweza kushiriki live location mahala alipo na hata kumtagi mtu mwingine na kumfanya naye aweze kurishare status hiyo. Mapinduzi na maboresho haya inazidi kuupamba na kuupa mvuto zaidi mtandao wa WhatsApp, hivyo kupendwa zaidi. Application ya WhatsApp imepitia safari ya kipekee tangu kuanzisha kwake kama wazo dogo hadi kuwa moja ya programu kubwa zaidi ya mawasiliano duniani. Programu hii imeleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya mawasiliano kwa kuboresha jinsi watu wanavyowasiliana na kurahisisha mazungumzo ulimwenguni kote. Mabadiliko na maboresho yanayoendelea yanaonyesha kuwa WhatsApp bado ina nafasi kubwa ya kukua na kuleta uvumbuzi zaidi kwenye sekta ya teknolojia na mawasiliano. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mengi mazuri kutoka Uni Podcast Channel. Endelea kufurahia vipindi vyetu kwa kusubscribe channel yetu sasa. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment kwa kuandika swali au maoni yako chini ya video hii na utajibiwa kwa haraka. Ningependa kusikia kutoka kwako, ni historia gani ungependa kuisikia zaidi? Nami nitakusikiliza. Makala hii imeandaliwa na Barclay MADYANE na kusimuliwa nami Safina Jihad. Asante kwa kuwa nasi na kutakia wakati mwema wenye furaha na amani. Asante, hadi wakati mwingine.